Acha maombi marefu, acha maombi marefu. Stori nyingi kukaa kwa Mungu, una stori nyingi. Wana wa Israeli sijui walienda wapi wakarudi, walizunguka miaka 40. Acha hizo kwanza, hasa ukiwa katika mkusanyiko na watu wengi. Acha kuzunguka, acha maneno mengi, unachosha wanaosikiliza, lakini unajua hili ya kwamba unachosha hata malaika. Nimeshangaa sana. Sasa sikiliza, unaona unapokuwa ukiomba, kwanza tuangalie madhara yake ya kuomba mambo marefu. Unafanya wale wanaochoka pia waweze kuwa wanahisi kama ibada ni jambo zito, lakini kumbe ibada inabidi iwe ni swala ambalo watoto wa Mungu wanahitaji kuweza kulifurahia. Sasa wewe unapokuwa na maombi mengi marefu, wakati wengine bado wamepiga magoti na bado wanahitaji kuweza kuomba mambo mengine, au muda umesonga sana, sasa hapo unahamisha utukufu wa Mungu. Omba ombi fupi lakini ambalo linaeleweka. Nitakwambia uanze na nini, na baada ya kuanza na hicho nenda kidogo, baadaye maombi yamalizike, watoto wa Mungu wabaki na ile furaha na hamu ya kuomba tena. Mpendwa, nisikilize sasa. Sikiliza, anasema katika kitabu cha Testimony to the Churches, gombo la 4 ukurasa wa 70 paragrafu ya 3, anasema mikutano ya maombi inapaswa kuwa mikutano yenye kupendeza zaidi ambayo hufanyika, lakini mara nyingi husimamiwa vibaya. Haya, katika paragrafu ya 4 tunakuja kuona amesema husimamiwa vibaya. Paragrafu ya 4 anakuja kueleza namna gani ambavyo inakuwa ikisimamiwa. Anasema mazungumzo marefu na maombi hayana nafasi popote, na hususan katika mikutano ya kijamii. Ndio wale walio mbele na walio tayari kuongea wanaruhusiwa kuondoa ushuhuda wa uongo na wenye kukatisha tamaa. Wale ambao ni watu wa namna ya juu juu tu na kwa jumla wana mengi ya kusema, wana mengi ya kusema. Maombi yao ni marefu na makavu, wanawachosha malaika, wanawachosha malaika na watu wanaowasikiliza. Maombi yetu yanapaswa kuwa mafupi na yajielekeze katika kusudi, go straight. Alafu anasema acha ombi refu lenye kuchosha liachwe kwa mtu binafsi, ikiwa kuna yeyote mwenye nalo la kuomba. Acha Roho wa Mungu aingie moyoni mwenu na atafuta mfumo wote mkavu. Sasa tunatakiwa kuwa na ombi fupi. Uanze na nini? Kitu kinachokwenda straight. Sisi ni wadhambi ndugu yangu, sisi ni wadhambi. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uanze nacho kwenye ombi, ikiwa ombi lako ni fupi, tayari umekwisha kuona ni kwa jinsi gani unatakiwa kumuomba Mungu bila kuchosha watu ambao wanakusikiliza, bila kuwachosha wale ambao mko nao katika maombi hayo. Basi sikiliza katika Testimony to the Churches, sasa gombo la 6 ukurasa wa 364 paragrafu ya kwanza, anasema mara tu mtoto wa Mungu anapokaribia kiti cha rehema ndipo anakuwa mteja wa wakili mkuu. Katika tamko lake la kwanza la toba na ombi la msamaha, Kristo anauunga mkono kesi yake na kufanya kuwa yake, na akiwasilisha ombi hilo mbele za Baba kama ombi lake mwenyewe. Kwa hivyo ombi lako la kwanza likiwa ni la toba na kuomba msamaha. Unapopata nafasi ya kuomba, ukiambiwa basi omba, au kwa ajili ya kutano, basi omba swala la kwanza, msamaha wa dhambi. Baadaye yale yafuatayo uombe nini? Maana katika sura ya 6 utaenda kusoma vizuri ya Mathayo, Mungu amekusha kutuonya ya kwamba tusiwe na sala ndefu, maneno mengi, tukidhani ndipo ambapo Yesu atatusikia, ndipo Mungu atatusikia, lakini si mpango wa Mungu tuombe hivyo. Omba maombi mafupi, lakini ambayo yatakuwa yameenda straight, yameenda kwenye point, ila usisahau kuomba msamaha, maana unapokuwa ukipiga magoti kuomba, hapo bado una dhambi zako, hapo bado unaonekana katika udhaifu wako, lakini unapokubali Kristo anaichukua haki yake, anakuvisha, na hiyo ndio utatembea nayo katika maombi mengine na yaliyo mafupi, ili kuweza kupendezesha. Bado njia ya Bwana iko mbele yetu, Baba anatusikia na anapenda kutujibu.